Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mama Dangote bwana akiwa na TIFFA
Nilikuwa na Latifa.
Kamisa watoto kadri siku zinavyozidi kusonga mbele.
Yeah, of course. Kawaida si unajua yeye ndo jukuu zake, alafu wengine wako waliopo hapa ni Taraji na Tahia, lakini wako mbali na labda na Barikis, lakini hajakuwa, lakini Yesu mjukuu wake kama walivyo hao wengine.
Nani huyu Dylan?
Nani? Okay. Sasa Dylan, si unaona ndugu yangu, naambiwa mara the ukoo is full. Ukoo uko full. Sasa ndugu yangu kama yeye tunamsahau kumweka, lakini Diamond ukiambia kwamba taja watoto wa Diamond tutamtaja.
Ndio maana tunamsahau.
Taja ujukuu upendo wa Mama Dangote tutataja. Unaona, tutataja wakina NJ, tutataja kina Nilan, TIFFA, lakini huyu hapo mwingine tunaweza kumweka tukawa na doubt kidogo kwa sababu hatujai kuona anapostiwa anafanyaje nini, lakini mjukuu wake pia, kwa sababu ukiangalia ile forehead hapa hivi, kichwa, kipaji la uso unafanana sana na Mama Dangote. Dylan na Mama Dangote copyright kabisa, lakini ndio hivyo napostiwi.
Sasa Mama Dangote bwana amemposti hapa TIFFA na kuja kusema kwamba huyu mtoto ni mimi kabisa.
Anamkubali
Huyu mtoto ni mimi kabisa.
ni yeye kabisa, anamkubali sana mtoto hatari, asikwambie mtu. Katika watoto ambao Mama Dangote anawaelewa, TIFFA ni inawezekana namba moja katika wajukuu wote wa Mondi, kwa sababu ni jinsia ya kike, binti yaani mjukuu wake wa kike, ndio maana anampenda sana kuliko wale wote anawapenda, lakini kuna mmoja wapo ambaye anampenda zaidi, ambaye ndo sisi watazamaji tunaosema Mama Dangote anampenda Latifa kuliko wajukuu wengine.
So baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Wanasema kwamba this girl every time she grows the more she becomes more beautiful. Kwamba mtoto anavyozidi kukua
Nazidi kuwa mrembo zaidi kweli.
kuwa mrembo zaidi. Wanasema kwamba hapana, huyu ni papa yake kabisa. Kwamba huyu ni anafanana sana baba yake.
Anafanana na babake sana.
Sasa kwamba kweli kabisa hii ni kopi ya Diamond. Kwa sababu kwamba kwani Diamond kafanana na nani? Baba au mama? Kwa sababu kwamba Diamond mtupu huyu mtoto. Kwa sababu kwamba Diamond kafanana na baba yake. Kwa hiyo TIFFA kafanana na Dangote basi. TIFFA ni Diamond mtupu, kwa bibi yake hayupo. Sema damu inatembea.
Okay.
Kwamba kwa sababu ni damu yake.
Yani
Kwa hiyo ukimwangalia lazima uone chembe chembe za nani?
za Mondi, za bibi, okay.
Za bibi. Kwa sababu kwamba bibi kashasema wewe ni nani ubishe.
Kwamba yeye anafanana na TIFFA. Ambaye zimembishia.
Kwa sababu kwamba sura ya papa. Kwa sababu kwamba beautiful TIFFA. Kwani hapa nimeona swali hapa. Kwani Diamond afanana nani? Mama au baba?
Baba. Kwa mimi yani ninavyomwangaliaga mzee Abduli na Diamond wanafanana sana.
Kwa TIFFA kafanana na babu.
Kafanana na yuko kwa babu na yani manake yeye mwanafamilia tayari, mwana ukoo. Kwa sababu kama Diamond mwenyewe anafanana na babake na baba na Diamond wanasema anafanana na TIFFA, basi TIFFA anafanana na wote hawa wawili.
Na babu. Na babu na bibi.
Babu na baba.
Babu na baba.
Lakini mama sasa ambao ni Mama Dangote mwenyewe ambao ni Bi Sandra anasema yeye anafanana na TIFFA. Sisi watazamaji tunasema TIFFA anafanana na Diamond. Sasa hapo Mama Dangote inabidi tusikize sisi tunaotazama.
Kwa sababu kwamba ni wewe kabisa, Allah kubariki. Kwa sababu kwamba cute TIFFA Mama Dangote. Kwa sababu kwamba kisura cha upole kama mama yake.
Kisura cha upole.
Kama mama yake.
Mamake mzazi.
Kisura cha upole kama mama yake.
Nani ngoma mpya.
Si ngoma ya Mbosso hiyo. Kwamba ex kwamba pole ex.
Pole ex wangu.
Mwenzio niko
Niko salama, niko fresh kabisa.
salama.
Maisha yanaendelea kama kawaida. Hatari sana.
Hivi kiambia pole ex mwenzio niko salama hivi.
Inategemeana sana huyo anayepewa pole yuko kwenye wakati gani sasa hivi. Kwa mfano kama Petiti alivyo hivi sasa hivi na Esma alivyo na Msizwa, manake Petiti anaweza kusema ni ex mama wake, si ndio hivyo? Anaweza kumpa pole kwa sababu anayoendelea kule ni hatarafu yeye huku Petiti yuko salama kabisa na kula burudani.
Kwa anambia pole dia, pole dia ex mwenzio niko salama, salama.
Niko salama. Yeye manake yeye huku yuko fresh kabisa, afu kule anayoyapata kule matimbwili ya kutosha. Sasa mimi naweza kunipa pole wakati mimi nakula burudani, yani haiwezekani. Kwamba tunipe pole pole ex wangu na si hapana. Unampa
Sasa na nani na Let's say labda Zari amwambie Diamond au Diamond amwambie Zari kwamba pole dia ex mwenzio niko salama. Wewe unaona hapo nani anafaa kupewa pole kati ya Diamond na Zari?
Wakati naye kule unamwona hakuna kumpa pole mwenzie.
Pale.
Hakuna kabisa.
Serious?
Nani sasa yani Zari yuko fresh kabisa anaendelea. Maana Zari hakuna kitu chochote anachojutia. Mondi pia hana kitu chochote ambacho anajutia kwa kipindi hiki. Yani yuko fresh kabisa na harakati zake za maisha.
Kwa hiyo yupo mtu akumpa pole.
Hakuna mtu akumpa pole mwenzie. Yaani hata Tanasha tu kumpa pole Mondi au Mondi kumpa pole Tanasha, hakuna. Tanasha yuko na maisha yake fresh anaendelea, Mondi yuko fresh anaendelea. Yaani wote wako sawa, wamebalance. Lakini endapo sasa Tanasha akipata mshikaji, alafu Mondi bado yuko kimakapa, yuko 0-0. Tanasha kana haki ya kumwambia pole sana ex wangu, mwenzako huko nakula burudani, niko salama kabisa. Lakini kwa sasa hivi fresh. Maisha yanaendelea sawa sawa.
Huyu akaja akisema kwamba pacha wako mwenyewe Mama Dangote, kwa sababu kwamba kwa picha kali za ukutani basi karibu kwetu. Tangaza tangazo. Kwa sababu kwamba kabisa huyo ni wewe kabisa yani. Sasa kuna watu wanakubali, kuna wengine wanakataa.
Ya ndio hivyo, kila mtazamo wa mtu. Yaani mtu anavyompokea, anavyomwona Tiffah.
Au kuna wengine wanamuogopa Mama Dangote.
Anavyomwona Tiffah hivi. Kwa hata mimi ukiniuliza kwamba Tiffah anafanana na nani, siwezi nikasema anafanana na Mama Dangote. Takataa, tasema Tiffah anafanana na babake. Ni afu kwa babake anafanana na nani? Nasema babake anafanana na babake mwe Diamond. Sasa babake na Tiffah anafanana na babake mzazi ambaye Mzee Abdul mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo mimi lazima hapo naweza nikawabishia kwamba Tiffah anafanana na babake sio Mama Dangote.
Okay. Au mwingine sasa kwamba na wewe ni huyo kabisa. Na wewe ni huyo kabisa. Na maana gani?
Na yeye ni Tiffah kabisa.
Kwamba yeye Tiffah ni yeye na Tiffah.
Na Mama Dangote ni Tiffah.
Okay. Kwa sasa kwamba hiyo ni kopi ya Diamond Mama Dangote. Kwa sasa kwamba huyu mtoto mshunu. Kwa sasa kwamba Sandra kama Sandra. Kwa sasa kwamba kabisa kopi ya nyanya na baba. Halina ubishi hilo. Kwa sasa kwamba kwa kweli imefanana mno. Kwa sasa kwamba ni kama anaka unasibu kwa mbali.
Kama nitafanya tena kanasibu KNJ kutoka nchini Kenya.
Kwa sasa kwamba jinsi ya kufunga viatu kamba zote. Yeah. Kwa sasa kwamba kweli kabisa. Kwa sasa kwamba urembo wako kabisa huo. Kwa sasa kwamba kamchukue pacha wako. Kwa sasa kwamba shingo yake sasa ndiyo balaa nzuri mno. Kwa sasa kwamba mashallah, yes she is you. Kwa sasa kwamba afu yeye atakuwa nani? Anasema kwamba we mzee baba. Ana maana gani? Kwamba afu yeye atakuwa nani?
Wewe mzee baba.
We mzee baba.
Mzee baba tena Mama Dangote au mzee mama.
Sasa kwamba kwa habari za mabingwa wa nchi naona tangazo.
Watangaza biashara hao.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba shingo kama ya Zuchu.
Amekaza. Unajua Zuchu anamwambiaga picha zake zote huwa amekaza hivi shingo. Kwa hiyo yeye anaonyesha kama vile amekaza shingo hivi, kama ndio maana anasema shingo kama Zuchu. Hajalegea.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.